Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazidi kufunguka maoni mbalimbali kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii taarifa kwamba Paul Makonda yuko vacation anakula bata na soon atarudi na atapewa position nyingine kubwa sana. Kwa maana yake atatolewa kwenye warasi na atapewa position nyingine kwa mujibu wa Mange Kimambi na taarifa ambazo akazipata za chini chini kwamba bwana atapandishwa cheo kutoka kwenye warasi na kupewa position nyingine kubwa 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 sana. Sasa kiukweli watu wengi wanafurahi, watu wengi wamefurahi kwa sababu tetesi zilikuwepo nyingi. Maneno yalikuwepo mengi ya chini chini kwamba Makonda anaumwa, Makonda sijui amfanyafanyaje, lakini kumbe yupo anakula bata, yuko vacation, anaenjoy maisha. Kila ambacho kilikuwa kinasema mara sijui anaumwa, mara sijui nini, sio cha kweli. Na Mange Kimambi anaenda mbali zaidi, anasema atakaporudi atapewa cheo kingine kikubwa zaidi. Hicho ndicho ambacho watu wengi kimeweza kuwafurahisha na kila mmoja amekuja kuongea lake, hasa kwamba yuko mzima salama salimini. Huyu akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi bwana hujibu DM na ninaombea. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba mwamba sana, Mungu amweke kwa ajili ya wengi, Baba Kiga. Yakaja akasema huyu baba kwa sababu kwamba kwenye kutikisa kwenye kula bata huko imenibidi nicheke ile kula bata. Mange Kimambi ameweza kusema eti ni kutikisa wezere. Yakaja akasema kwamba reported from Mange Kimambi, habari ya ukweli na uhakika. Huyu akaja akasema pia kwamba naomba umuulize Yesu anarudi lini, atupe siku ya uhakika tujue mapema. Kwa Mange Kimambi ndo anajua hadi Yesu anarudi nini. Jamani, acheni mzaa. Kwa sababu kwamba jamani, hakuna mdada anayependa haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wi asante Mungu kwa sababu kwamba mkuu wa mkoa wa Wajuba, mkuu wa mkoa wa Wajuba anasema kwamba kama yuko salama basi ni furaha kwangu. Dada yetu wa taifa, kwamba mimi nampendea kitu kimoja tu, ana utulivu fulani hivi, kama habari hana uhakika nayo anakaa kimya mpaka apate uhakika wa habari ndiyo atupe habari. Dada wa taifa, Mungu akuweke umri mrefu zaidi. Yakaja akasema kwamba hii habari imekuwa habari njema sana kwangu, tuko pamoja. Kwa sababu kwamba mkuu wa mkoa wa Wajuba, okay. Yakaja akasema kwamba tunamhitaji sana hapa jiji la raha na karaha. Huyu akaja akasema asante kwa vile umesema wewe, at least sasa moyo wangu umetulia. Ukisemaga wewe ndo unakuaga na uhakika 80%. Kwa sasa wewe ndo unatoa habari za ndani kabisa. Kuna watu wako kwenye mfumo wana kuchomekea za ndani kabisa. Kwa hiyo ladies and gentlemen, Makonda wetu yupo salama na tuwe na amani. Yakaja akasema kwamba sema nini Mange Kimambi ni kivuruge sawa, lakini namkubali kwa kitu kimoja tu, hajawahi kutoa habari ya uongo hata siku moja, na msema ukweli hajawahi kupendwa. Yasa kwamba du, hapo moyo wangu umefurahi, mkuu wa mkoa wetu arudi, mtetezi wa wanyonge. Yakaja akasema pia kwamba Mwenyezi Mungu asante sana kwa kutunza uzima wa Junior Magufuli. Yakaja akasema kwamba Mungu akutunze kaka, njia za watesi wako zikawe giza na utelezi. Nani anapinga kwamba wewe ndiye zaidi ya kiongozi? Mungu akutunze Paul Makonda. Yakasema kwamba kutokana na hizi comment ni wazi kwamba tunakupenda sana Makonda wetu. Yakasema kwamba nilikuwa nasubiri hii posti kwa hamu nyie. Anyway, Mungu akuongoze maisha, kwamba akuongezee maisha Paul Makonda, na kukubali sana mwamba. Yakasema kwamba nimekuulizia sana kumbe yupo, kwamba nimemuulizia sana kumbe yupo anakula bata huko. Anasema kwamba kama yupo basi hakuna shida.
Sasa kwamba siku hizi pesa imekuwa ni ngumu kweli yani. Hata huku Freemason ni mwezi wa pili sasa hatujalipwa mishahara yetu. Huyu akaja akasema kama unaamini Mungu yupo like hapa. Anasema okay, anarudia by the way hiyo comment. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kwa sababu Paul Makonda yupo salama. Kwa sababu kwamba nimecheka eti yuko anakula bata. Yakaja akasema kwamba huyo ndo rais wa mwaka 2030 na kwambieni Mungu atupe uzima tu. Mbona nchi itakuwa ya moto? Yakaja akasema kwamba tunakuza sehemu za siri. Yakaja akasema naijua hii, nilijua hii, sema tu maisha yangu magumu, kuropoka sio vizuri, lakini nilijua hilo. Kwa sababu kwamba ropoka tu dada, mwanasheria wako nipo hapa. Kwa sababu kwamba afadhali jamani, bora yuko salama. Kwa sababu kwamba mimi najua yupo kwamba mimi najua kwamba mimi nilijua anaumwa, kumbe yupo anakula zake bata. Yakaja akasema mimi nilijua hivyo kuwa anaweza akawa waziri mkuu au makamu wa rais mwaka kwamba anaweza kuwa kwamba mimi nilijua hivyo kuwa anaweza akawa waziri mkuu au makamu wa rais mwakani, kwa kusema kwamba kwa kusema eti anaumwa, hapana, yupo safi na afya tele. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu amtunza isee. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana kwa hizi taarifa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi habari za uhakika. Kwa sababu kwamba afadhali leo nitalala vizuri. Kwa sababu kwamba ila Diamond Platnumz jamani. Huyu akaja akasema da kuna tunakuamini sana dada. Angalau tumepokea habari njema kutoka kwako. Mwingine pia akaja akasema mbona anakula bata? Kwa sababu kwamba yupo wapi? Nimuone ndo niamini. Anasema hii ya hivyo sana yupo, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba naomba ninukuu alichokisema mwisho. Huyu akaja akasema pia kwamba nimewambia alipewa siku 14 za likizo, kiki ilipozidi akaongezewa siku 14, na alikuwa Uturuki then akaenda Dubai na familia yake siku 5 tena. Anasema kwamba na akirudi ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu kwamba da bora yani hata leo kwamba leo nimefurahi sana moyoni mwangu. Haya bwana.